Asante sana. Na sasa bondia namba moja kutokea upande wa kona Tano Juma ameshaingia kwenye ring. Hivi sasa tunaenda kumuita bondia namba mbili kutokea upande wa blue corner. Huyu si mwingine DJ, naomba mlete Simon Ngoma. Bila kupoteza muda wote ule, naomba nimwamuru mwamuzi wa mchezo huu si mwingine Mwinyi Mila asogee karibu yangu kwa ajili ya kwenda kuzungumza na kutoa maelekezo kwa mabondia wote wawili ambao wako hapa kwenye ulingo sasa hivi. Mwinyi Mila, naomba uongoze mabondia wote wawili waje hapa kwangu, tuangalie kamera kwa sababu ya kupata pia maelekezo tuweze kuanza bauti hii usiku huu.
TMD nitatumia stop box black. Sawa, mzee wake iliondoka, rudi neutral corner. Kuna swali lolote? Where is a question? Touch.
Touch gloves. Mabibi na mabwana pamoja na viongozi wetu ambao wako hapa ndani leo, hii ni vita kati ya Tanzania pamoja na Zambia. Ni bauti ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu na sasa tunakwenda kuishuhudia usiku huu.
Yes, na tuanze kwanza kwa kutakiana heri ya mwaka mpya, sababu tuliachana mwaka jana, sasa hivi bado tunaendelea na hili zoezi tukiwa hapa hapa uwanja wa viwanja vya Posta
Na tunaanza raundi yetu ya kwanza. Enjoy. Simon Ngoma all the way from Zambia.
Naam.
hapa Makumbusho Kijitonyama. Tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja ya lile tukio letu kubwa la knockout ya mama ambayo yanaendelea hapa mapambano, na sasa hivi pambano ambalo linaenda kuanza hivi punde litamkutanisha bondia Tano Juma ambaye ni raia wa Tanzania.
Hii ni bauti inayomhusisha Tano Juma kutoka Tanzania na Simon Ngoma kutoka Zambia. Round ya kwanza.
Naam.
Yeye yuko kwenye upande wa red corner na mpinzani wake ni Simon Ngoma kutoka Zambia ambaye atakuwa yupo kwenye upande wa blue corner.
Simon Ngoma. Yeah. Naam.
Na pambano limeanza kwa kasi sana. Kwa hiyo tumeingia mwaka 2026 tukiwa na pambano la moto
Na
Yeah,
mbele yetu.
nafikiri ni pambano la kwanza la kimataifa.
pambano kali, pambano zuri. Yeah, yeah.
Yes, hili ndio pambano la kwanza la kimataifa.
Ni pambano zuri, ni pambano kali sana kwa sababu Simon Ngoma alishawahi kuja hapa. Nafikiri kuna mwaka alishawahi kuja na akaonyesha changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ngoja tuone kwa huyu bondia kutoka Mafia Tano Juma, je, atafanya nini siku ya leo? Maana lakini Simon Ngoma ni bondia mzuri ambaye alishakuja na akafanya aliyoyafanya na watu wamemuona, ni changamoto.
Mpambano unaendelea akiwa kila bondia akiwa anamsoma kwa ukaribu mpinzani wake, na hata namna ambavyo wanarushiana zile jab wakati zinatoka, unaona zinatoka kwa mahesabu makubwa.
Na hata ukiangalia
Hakuna bondia ambaye anataka kufanya kosa pale anapopiga jab alafu akaacha mwanya kwa mpinzani aweze kumcounter kwa kupiga jab ambayo itamdondosha chini. Umeona kama hivyo bondia wako very flexible, wepesi mno kutoka.
naam.
Kipigwa ametoka, mpigo ametoka, anaangalia na yeye mapungufu ama udhaifu wa mpinzani wake na yeye aweze kwenda kupiga. Kwa ni pambano zuri sana kuweza kulifuatilia kwa kweli.
Moja kati ya sifa ambazo Simon Ngoma alishawahi kutuonyesha wakati amekuja ni power punch. Ana ngumi nzito sana. Unaweza ukaona kama anagusa hivi lakini ngumi zake zina madhara sana. Na ni bondia ambaye mara nyingi hana formula, yani ni mtu ambaye anapenda sana kupigana. Yeah.
Na nafikiri katika kitu ambacho mtazamaji anatakiwa kukizingatia kwa sasa, stansi za mabondia hawa zimebadilika.
Naam.
Tumeshuhudia mabondia wote wakija na stansi za orthodox, lakini yupo hapa bondia ambaye anatumia stansi ya southpaw.
Orthodox.
Kwa hiyo tunapokutana na mabondia ambao wana stansi mbili tofauti, mara nyingi buti inakuwa ni tamu ama kwenye ringi panawaka. Lakini nataka tu nikwambie kitu kimoja katika kitu ambacho ni kizuri ni kwamba wote ni vijana wadogo, miili yao ni ya unyumbulifu, Wako very flexible, ngumi inatoka, lakini angalia namna ambavyo wana count hizo ngumi. Anapiga right, anapiga jab, lakini wanatafutana kwenye overhand. Nimemwona Tano Juma akiweza kumlia timing na kuweza kumtafuta kwenye overhand, na mimi nina imani kuna mmoja anaweza akapokea combination ya ngumi na akaruhusu papo kwa hapo.
Nice.
Ya, naona mahesabu ni makubwa mno na
Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika.
raundi ya kwanza imetamatika.
Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika.
Mpambano wa kimataifa huu unaokutanisha bondia Tano Juma ambaye yeye amevalia bukta ya rangi nyeusi, ambaye atakuwa yupo upande wa red corner dhidi ya Simon Ngoma.
Nitambue uwepo wa promota mkubwa kutoka barani Afrika, lakini ni Mtanzania pia. Huyu si mwingine isipokuwa Anatoli, ndio promota ambaye amehakikisha kwamba kila tunachokitazama hapa leo kimepita pia kwenye mikono yake.
Huyu raia ni bondia raia wa Zambia ambaye yeye yupo kwenye upande wa blue corner.
Anatoli, tunakushukuru sana pia, Mungu akubariki. Lakini pia nitambue kutambua uwepo Mafia Kids Store, Arena Juice,
Ni mpambano ambao mzuri kweli kweli. Tumeona kile ambacho mabondia wote wawili wameweza kutuwekea mezani katika raundi ya kwanza. Sasa tunajiandaa kwenda kuangalia raundi ya pili, huku upande wa red corner tunaona mwalimu akiendelea kutoa maelekezo kwa umakini kabisa kwa bondia wake Tano Juma, wakati upande wa kushoto wa blue corner huku pia namuona mwalimu akiwa anaendelea kutoa maelekezo mazuri kwa kijana wake Simon Ngoma.
The Ring, second wasaidizi nje ya ulingo. Na sasa ni round ya pili.
Raundi ya pili inaenda kuanza. Wakuu, kuna madhaifu yoyote ambayo tumeyaona kutoka kwa mabondia wote wawili raundi ya kwanza ambayo labda hii inaweza katumiwa na mpinzani mmoja kati ya hawa mabondia wawili kuweza kupata ushindi katika pambano hili?
Nafikiri ni mapema kuweza kutambua madhaifu kwa sababu raundi ya kwanza ni raundi ambayo mabondia wengi huwa wanasomana namna ambavyo wanacheza, lakini kitu ambacho naweza nikakwambia tu namna ambavyo anacheza Southpaw Tano Juma ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikatupa game show tamu, lakini unamwona Simon akijaribu kupiga body punch nyingi kwa ajili ya kuweza maybe kumnyong'onyesha mpinzani wake, lakini kila anapopiga body punch amekuwa mzuri sana kwenye kugadi zile ngumi Tano Juma. Kwa hiyo bado kwenye madhaifu hatuwezi kukaunti na moja kwa moja tunaweza tukasema tu kwamba huu sasa ndio muda wa mabondia hao kutuonesha nini ambacho wanacho, kwa sababu ndio raundi ya mabadiliko hadi hivi sasa.
Naam. Kitu ambacho nimekiona kwa huyu Simon Ngoma, kwanza mikono yake ni mirefu. Ana mikono mirefu sana. Mikono mirefu sana, ndio maana imekuwa rahisi kumfikia Tano Juma. Lakini kwa Tano, hii ni nafasi yake kwa kucheza na bondia ambaye ana rekodi nzuri kwenye uzito wake. Ukiangalia hata kwenye box record zao kwamba Tano ameachwa mbali na Simon Ngoma. Kwa hivyo ni nafasi kubwa sana kwake.
Kwa hili ni pambano ambalo anatakiwa acheze kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu akipata ushindi inaenda kuongeza kitu kule kwenye box record.
Kikubwa sana, kikubwa sana.
Tano Juma anaendelea kupeleka mashambulizi.
Lakini awe makini sana na Simon Ngoma kwa sababu ya aina ya uchezaji wake.
Ni bondia ambaye anacheza kwa umakini mkubwa, anapiga jab, anakusubiri, anapiga jab,
Simon,
Na mcha
anakusubiri, lakini hata combination ambayo anakuja kupiga, anapiga kwa mahesabu makali sana, huku akiwa anaangalia, je, kuna uwezekano wa Tano Juma kuweza kucounter. Kama anaona kabisa kuna uwezekano wa kucounter, hawezi, huwa haendi kupiga jab wala combination, anamsubiri yeye afanye kwanza maamuzi, alafu yeye anakuja kufanya maamuzi yake baadaye.
na na
Pambano mzuri sana kuutazama.
kama unasikia maelekezo kutoka kwenye kona ya Tano Juma kwamba usishindane naye, usishindane naye, ni kana kwamba wanajaribu kumtahadharisha kwa sababu ni moja kati ya bondia ambaye ana experience anacheza naye, lakini pia anafahamu mazingira ya Tanzania na kitu ambacho anakitafuta ni kuweza kumaliza pambano kabla raundi hazijaisha, kwa sababu anaamini unajua kuna ule msemo anasema mcheza kwao
yeah.
Utunzwa.
hutunzwa mara zote. Kwa hiyo yote kwa yote kuna kitu anakitafuta Simon Ngoma, lakini Tano Juma anatakiwa aweze kuwa very flexible na kuweza kuhakikisha anamaliza mapambano mapema au ana score nyingi zaidi kiasi ambacho hakutakuwa na doubt yoyote.
Na
Raundi ya pili imetamatika. Naona mapambano yanaenda kwa kasi kweli kweli.
Mwisho wa raundi ya pili.
Hivi ni kutokana na utamu wa mapambano yenyewe, ndio maana tunaona kama muda hautoshi.
naam, nafikiri kwa sababu ya huo utamu wa hizo ngumi, na ndio maana naona muda mapambano yanaenda kwa spidi kubwa, lakini spidi ni ile ile, dakika ni zile zile.
Naona kama dakika mbili tu zimeshakatika tayari.
Yeah.
Imekuwa pambano zuri sana, tumeona mabondia wote wawili wakiwa wanasomana namna gani hata wanavyotoa zile punch zao, wakiwa wanapiga jebu ama wakiwa wanataka kupiga combination. Unaona kuna tahadhari kubwa anaanza kuichukua kabla hajaenda kufanya hilo tukio.
Naam.
Wewe ukiwa bondia, mnapokutana mabondia ambao mnacheza kwa tahadhari kubwa namna hii, huwa
Naam.
Seconds out of the ring.
inakufanya ujisikiaje ukiwa ulingoni? Ukiwa ulingoni?
Na mimi niongeze tahadhari, na mimi niongeze tahadhari kwamba anapofanya mistake, ili anapofanya mistake nipaone na niweze kuitumia, kwa sababu mkiwa wote mnatumia akili kubwa, yani hapo unatakiwa usikurupuke yani. Yeah.
Naona Tano Juma ameanza kwa kasi raundi hii ya tatu.
Naam.
Ameanza kwa kasi akiwa anapiga jeb alafu anapiga combination pale pale, akiwa anapiga body punch alafu anapiga tena combination, lakini Simon Ngoma hayuko mbali na yeye anajibu mapigo kwa ukasi ule ule.
Nice. Naam.
Hii ndo maana ya international fight, ndo maana pambano la kimataifa, lazima utofauti uonekane.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Simon anaongeza umakini akiwa anamsoma na anamtazama kabisa Tano Juma, namna gani anatoka, namna gani anakuja, wapi anataka kupiga ngumi yake ya kwanza ili na yeye aweze kuicounter. Kwa hiyo ni pambano zuri kulitizama, kukutana mabondia ambao wanabishana kimbinu.
Haya, raundi ya tatu.
Anacheza kwa umakini mkubwa sana Simon Ngoma akiwa anapiga mbalimbali, anarudi nyuma akiwa anakwepa pressure yoyote kutoka kwa Tano Juma. Tano Juma imepita ile. Said Bwanga imepita ile.
Naam, naam. Ngoja niangalie ngumi za utulivu, ngumi zenye kutumia akili nyingi, ngumi zenye kutumia counter. Yoyote atakayefanya makosa anaweza kukutana na kitu kizito, kwa sababu wote wanaonyesha wana power.
Lakini mabondia ambao wana nguvu za kutosha, wana stamina na balance ya kutosha.
Yeah.
Unaona wanashambuliana kwa kasi, wanavizana nice.
Nice counter.
Naona left hook imetua kwenye shavu la Simon Ngoma. Na pambano linaendelea ikiwa wanabadilishana ujuzi, ikiwa wanabadilishana mahesabu, tahadhari ikiwa kubwa. Simon Ngoma amewekewa tahadhari kubwa, sikia punch ile
Kama ni kwenye mpira tunasema kibambi.
punch ile imepita, umesikia kabisa pa. Na mara nyingi mashabiki wakishasikia ngumi imeingia nao wanapandisha mzuka kwamba ongeza ya pili, ongeza ya tatu. Tunashuhudia pambano la kiume kweli kweli.
Naam.
Uzuri wa knockout ya mama msimu wa 7, kadri muda unavyozidi kwenda mapambano yanazidi kuwa mazuri.
Yeah.
Kadri bouts, zile bouts ambazo zinavyozidi kwenda, tunaona mabondia wanakuja, mabondia wazuri zaidi. Utundu wa mbinu, jinsi gani wanavyoweza kushambuliana, jinsi gani mabondia wanaweza kukwepa na kucounter punch, uwezo
Nice.
Raundi ya tatu imemalizika.
mkubwa sana. Raundi ya tatu imetamatika.
Raundi ya tatu imemalizika.
Naweza nikatoa pongezi kwa mabondia wote kwa sababu hadi hivi sasa unaweza ukaiweka kwenye rate ya international game kwa sababu ukimtazama Tano Juma pamoja na Simon kumekuwa na tupani tupe, lakini wote wameendelea kuonesha umahiri wao na angalia namna ambavyo Tano Juma anashambulia, na Tano Juma anachojaribu kukifanya ni kutafuta score kwa kila raundi ili iweze kumpa advantage yeye endapo mchezo ukimalizika katika raundi zote.
Nitambue uwepo wa mzee wangu Hassanoo pamoja na Julio Alberto Tenantini Pereira, lakini pia MC Nova, mama wa Arusha, lakini pia pamoja na dada yetu Joyce kutoka pale Magomeni sokoni. Hii ni raundi ya nne. Hii ni raundi ya nne na bauti hii itakuwa mwisho raundi 8.
Katika moja ya kitu ambacho anatakiwa kuweza kukifanya ni kuweza kuscore, kwa sababu cha kwanza atawapunguzia majaji maswali mengi.
Endelee kutambua uwepo wa Chevu pamoja na promota mkubwa Afrika Anatoli.
Unajua usipo score alafu ukiwa nyumbani unaweza ukawapa mzigo mkubwa sana majaji.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Naam. Amefanikiwa kwenye hilo, kwenye kutafuta scoring. Tano Juma naona anafanikiwa kwenye hilo. Yeah.
Naona kama mabondia wote wanataka knockout hivi, namna ambavyo wanashambuliana, namna ambavyo wanakabiliana ndani ya uwanja, kila mtu
Hatujashuhudia knockout mpaka dakika hii kwenye fight zote. Hiyo ni kuonyesha kwa kiasi gani mabondia wanafanya mazoezi. Mabondia wote wamejiandaa na wanajiandaa vizuri.
mpambano unaendelea.
Yeah.
Simon Ngoma akiwa amemshika Tano Juma combination imepita ile.
Nice combination. Hey.
Sikia kibuyu iko.
Yeah.
Body punch zinapigwa kweli kweli hapa. Wanaume wameamua kwa kuonyeshana kazi.
Of course, yeah, of course.
Hakuna kurudi nyuma.
Na kitu ambacho anakifanya Simon Ngoma ni kuweza kufanya body movement kwa sababu namna ambavyo anashambulia Tano Juma, pesi iko ile ile, I mean kasi, lakini pia energy ipo ile ile katika raundi zote hadi hivi sasa raundi ya 4. Na kitu ambacho anakiweza ni kuweza kumlia timing nzuri, lakini kila akijaribu kumkatia ringi mpinzani wake Simon Ngoma amekuwa mzuri sana kuweza kuondoka katika yale maeneo ambayo kwa upande wake anahisi atakuwa ni hatarishi.
Naam.
Lakini mimi nina imani katika hizi punch ambazo anarusha Tano Juma, ipo moja ambayo inaweza ikamgusa katika eneo ambalo Simon Ngoma inaweza ikamdhoofisha.
Naam.
Angalia namna ambavyo akipigwa punch amekuwa akiweweseka. Kwa hiyo not all the time unaweza ukastahimili ngumi za mpinzani wako.
Lakini ukimwangalia Simon Ngoma anacheza kwa akili kubwa sana, maarifa makubwa sana. Anaelewa kabisa mpinzani wake yuko nyumbani, anaelewa kabisa kelele nyingi za mashabiki ni za mpinzani wake. Kwa hivyo yeye hatakiwi kucheza kwenye namna ambavyo mpinzani wake anacheza. Ndio maana umemwangalia kama anajilinda, yani anakuwa na tahadhari kubwa sana namna gani anavyoweza kukabiliana na mpinzani wake Tano Juma. Said Bwanga.
Naam. Fight bado fight ipo kwenye kusomana zaidi, kila mtu anatafuta nafasi kwa mwenzie. Yeah. Nice.
Namsikia Tano Juma hapo alikuwa anataka kupiga jab, lakini Simon Ngoma ameweza kuizuia, akamkumbatia, akamzunguka.
Anachokitafuta
Mouse guard.
mouth guard imeanguka.
Yeah.
Anachokitafuta Simon Ngoma ni uppercut kwa sababu anaona namna ambavyo Tano Juma amekuwa akiwa na matumizi mengi sana.
Ameshuka na kuna hapa kati, kuna baadhi ya hapa kati amezijaribu, unaona tu haijanasa kwenye sehemu sahihi, lakini kuna hapa kati huyu nani Simon Ngoma amezijaribu kuzipiga, endapo ikimkamata kwenye sehemu sahihi tunaweza tukasema mengine.
Simon Ngoma. Tunaweza tutazungumza mengine of course, yeah.
Na
Kwa hiyo anatakiwa aweze kujichunga sana na movement zake kwa sababu ukiona namna ambavyo Simon anacheza, ana faida ya mikono mirefu.
yeah.
Kwa hiyo anakuwa atumii distance kubwa sana kuweza kushambulia.
Yeah.
Distance ambayo anahisi hapa nikipeleka ngumi itafika, yeye anaichukulia kama advantage kwa upande wake.
Yeah.
Ulingo umewaka moto na
Mwisho wa raundi ya nne.
kengele imesikika, raundi ya 4 imetamatika.
Mwisho wa raundi ya nne imemalizika. Niendelee kutambua uwepo wa diwani kutoka kata Msasani, kakangu
Watu wanazichapa kweli kweli.
Naam.
Mheshimiwa Tosh Kago, naye yuko hapa ndani
Watu wanazichapa kweli kweli.
Naam.
akiwa ameambatana na familia yake, lakini pia Juma Chevu pamoja na Mheshimiwa DC Mbega na pia Kema Store.
Raundi ya 5 inakaribia kuanza na mabondia wote wawili wakiendelea kupokea maelekezo kutoka kwenye kona zao, namna gani makosa walioweza kuyafanya, namna gani
Tunaendelea kuenjoy usiku wa knockout ya Mama 2026. Kabla ya saa 6 alikuwa anasema 2025, lakini kwa sababu ya mwaka mpya
Alijaribu kupiga ngumi kadhaa,
vitu ambavyo wanavyotakiwa kuvifanya.
2026, na sasa ni raundi ya 5.
lakini Simon akamwambia hakuna, huwezi. Yeah.
Raundi ya 5 inaenda kuanza. Ni mchezo wa kimataifa unaowakutanisha mabondia Tano Juma ambaye yeye yupo kwenye upande mwekundu dhidi ya Simon Ngoma raia kutoka Zambia ambao yeye yupo kwenye blue corner.
Out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Sawa.
Na ndio huyo ambaye unamuona kwenye runinga yako kwa sasa. Huyo ndio Simon Ngoma, chuma kutoka Zambia. Tano Juma ameanza kwa kasi, kipeleka
Na gloves zimegusa chini kisheria, lazima zifutwe kwanza.
wanaviziana, piga 1-2 1-2, jab jab. Simon Ngoma anapiga jab lakini zinamkosa Tano Juma. Simon Ngoma bado anaendelea kupeleka zile jab, lakini ukiangalia piga jab mkosa. Tano Juma anakuambia bado niko fiti, niko vizuri.
Na
Niko vizuri.
Anamtoa wasiwasi mwamuzi kwa sababu moja kati ya kitu ambacho ni kizuri ni kufanya communication na mwamuzi. Tunakumbuka pambano la Saidi Torres hapa lilivyokuwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anatakiwa kuweza kuviprevent kabla hayajakukuta. Angalia namna ambavyo anapiga. Yes.
mabondia wawili wote wana power. Kwa hiyo ni umakini, kila mmoja anatakiwa awe makini na mwenzake, kwa sababu kila mtu ana ngumi ambayo ina madhara.
Pambano linaendelea kwa kasi ila kwa umakini wa hali ya juu. Hakuna Bondia ambaye anataka kufanya makosa na kupelekea kupoteza mchezo huu. Hii ndo maana ya game ya kimataifa. Huu ndo maana wa mchezo wa kimataifa.
Nice body punch
Mbinu nyingi, uthubutu wa kila bondia, lakini namna gani tahadhari pia zinachukuliwa kwa mabondia wote wawili.
zinachukuliwa kwa mabondia wote wawili.
Simon Ngoma akiwa ametega, anamsubiri Tano Juma afanye chochote ili na yeye aweze kupiga.
Hey.
Simon Ngoma kuna kitu anakitafuta Saidi Bwanga, kama kuna hapa kati anazipiga kwenye body punch.
Ya, kuna hapa kati anazipiga za body, kuna hapa kati anazipiga za ya.
Kwa hiyo Tano Juma awe makini sana na body punch.
Na.
Of course, kwa sababu kuna moja itakuja itagusa sehemu ambayo uvumilivu utakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo unaweza ukaanguka ikaja ikawa ni madhara kwa upande mwingine.
Ya, kuna sehemu ukipigwa inakuwa ni ngumu kuvumilia kwa kweli. Yaani
Unapigwa hapa kati, chepe kidevu, lazima ukae.
ya, kuna sehemu ukipigwa hizo bro, lazima ukae.
Pambano limekuwa tamu sana, lina hadhi kweli ya pambano la kimataifa.
Ah.
Tano Juma anamsukumiza pinzani wake, ambia hapa hakuna kugusana, hakuna kukumbatiana, hapa ni mikono iongee, mikono itoke, ngumi zichapwe, nipe nikupe, ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hapa katikati ya ulingo. Tano Juma dhidi ya Simon Ngoma, bondia kutoka nchini Zambia.
Na.
Zambia, mjukuu wa Kenneth Kaunda. Umeona ngumi zake zilivyokuwa na punch.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika.
Zina nguvu, lakini namna ambavyo anagusa kwenye eneo la tumbo la Tano Juma.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika, ambayo tuko hapa kwa ajili ya kuiheshimisha rasmi knockout ya Mama 2026.
Tano Juma anatakiwa kuweza kujiangalia namna gani anaweza kuprevent hizi ngumi ambazo zinakuja.
Aliyeungana nasi sasa hivi kwenye viwanja vya Posta Dar es Salaam Tanzania si mwingine ni Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam, ndugu yangu Nurdin Bilal almaarufu Sheta.
Raundi ya tano imetamatika. Raundi ya tano imetamatika. Hakuna bondia aliyedondoka. Mabondia wote wako fiti, wanazichapa,
Mheshimiwa, tunakukaribisha sana.
wanasema bado wako timamu.
Najua ni kijana mwenzetu pia, na tunaendelea kuenjoy knockout ya Mama.
Endelea kuzipiga. Niendelee tu kukukumbusha kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya Posta Kijitonyama.
Second out of three. Second out of three. Na sasa tunaelekea kwenye raundi ya sita.
Na tukio linaloendelea sasa hivi ni yale mashindano ya ngumi ya Knockout ya Mama, ikiwa ni msimu wake wa 7, ikiwa imeandaliwa kwa ukaribu na kwa uzuri kabisa na Mafia Boxing Promotion, ikiwa inarushwa moja kwa moja kwa runinga yako kupitia channel ya TV3 Sports, ukiangalia kwenye kile kisimbuzi cha Azam channel 416, wakati ukiwa kwenye vile visimbuzi vya Star Times Dish ni channel 197, wakati Antena ni channel 131. Endelea kuenjoy, furahia ndondi. Na unajua huu ni mwaka mpya, watu hutaki kwenda kuzurura zurura huko nje, unaweza ukapatwa na majanga. Kaa ndani, angalia Knockout ya Mama ndani ya TV3, na vitasa vinapigwa kweli kweli, ngumi zinapigwa.
Nice.
Na huyu Simon Ngoma anataka kumpiga mtu kama Ngoma,
Ya. Ya, Tano anatakiwa aongeze umakini kwa sababu raundi za mwisho na Simon kama kacharuka hivi yani. Yaani Simon kama yani kuna kitu anakitafuta kwamba natakiwa nifanye kitu hapa nipo ugenini. Umeona hizo body punch? Unaona hizo hapa kati tunazozungumzia. Afu Tano naye kuna namna anakuwa anainama hivi wakati anaenda kushambulia.
si anaficha sura.
Sasa unaweza ukainuliwa yani, wewe unaificha sura afu watu wanapiga hapa kati unainuliwa.
Pambano zuri kweli kweli kulitazama, lina kila hadhi ya kuitwa pambano la kimataifa.
Naam. Yeah.
Mbinu, umakini wa wachezaji, namna ambavyo wanashambuliana, wanavyobadilishana zile ngumi, ni kitu kizuri kukiangalia kwa kweli.
Yeah. Kabisa.
Na hiki ndo kitu ambacho sisi tunakipenda wapenzi wa ngumi. Napenda kuona watu wakibadilishana punch, watu wakipigana kweli masumbwi, sio mnaviziana.
Kabisa.
Umeona imepita ile jab ya upande wa kushoto,
Yaani kuna counter huyu Simon anazipiga, Tano anatakiwa awe makini sana.
pigwa uppercut, pigwa uppercut, pigwa pale body punch, body punch. Simon Ngoma ameamua kuwa mtulivu, ameamua kujilinda zaidi, anajua mpinzani wake akimwachia tu mwanya Basi naweza kawa ndo mwisho wa pambano hili.
Naam.
Ukiona anavyoweza kuchanganya ngumi zake zile, anachanganya. Akiwa anajaribu kupiga Tano Juma anakosa. Simon naye anarejesha. Piga body punch.
Nice.
Muona combination hiyo imepita.
Yeah.
Tano Juma naye anajibu. Hakuna mnyonge hapa. Piga nikupige. Naona combination hizo mkosa.
Umeona hizo uppercut ambazo anaziruhusu Tano.
Umeona hizo ngumi anazopiga? Yeah.
Itamkosti kama akiendelea kuchezea kwa ukaribu hivi na kuzipokea hizo punch.
Na itamkosti zaidi pale ambapo atakutana nayo wakati anafanya head movement.
Yeah.
Akikutana nayo inaweza ikamletea shida.
Raundi ya sita imemalizika, tumebakiwa na raundi mbili.
Raundi ya sita imetamatika.
Bauti hii mwisho ni raundi 8. So this time around imetoka kumalizika raundi ya sita, tunaingia raundi ya saba na baada ya hapo tunamaliza raundi
Kwa hizi raundi sita tulizotazama, tumegundua kitu gani kutoka kwa hawa mabondia wote wawili?
Mabondia wako fiti leo, umakini uongezeke kwa mabondia wote wawili.
ya 8. Niendelee kutamba uwepo wa kibabuni kutoka pale Kemal Store.
Zaidi zaidi na zaidi ni kwa Tano. Anatakiwa aongeze sana umakini kwa sababu bondia anacheza naye sio bondia wa kawaida.
Ndugu yangu Hatibu Zayumba yuko hapa.
Unajua sometimes unapocheza na bondia unaona umemweza, kuna ile hali ya kujisahau ile.
Shukrani za dhati pia kwa CEO wa Dhahabu Cosmetics kutoka pale Kinondoni, lakini pia Master na Zayumba family wanaendelea kuenjoy knockout ya mama.
Kwa hiyo ningependa kumuona Tano Juma anaongeza umakini kwenye hizi round sababu ya aina ya bondia ambaye anacheza naye.
Second out of the ring right now. Second out of the ring.
Hamis Juma.
Naam.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Hamis Junior.
Asante na shukrani.
Kuna kitu chochote ambacho tumeweza kukigundua kuanzia raundi ya sita mpaka hii raundi ya kwanza mpaka raundi ya sita ambayo sasa hivi inaenda raundi ya saba kutoka kwa mabondia wote wawili? Na je, hicho kitu ambacho tunaweza kukigundua kimbinu kinaweza kikamnufaisha bondia yupi haswa kati ya mabondia wawili?
Mimi nafikiri utulivu na timing ndo kitu ambacho nimekigundua kwenye raundi zote. Wote wana utulivu, lakini timing ndo kitu ambacho kimekuwa kama changamoto kwa upande wao. Na ukimtazama bondia ambaye ni Simon Ngoma, kuna kitu ambacho anajaribu kukitengeneza licha ya kuwa hajafanikiwa hadi hivi sasa. Anajaribu kupiga uppercut, anajaribu kupiga left ambazo anahisi, umeona namna ambavyo anapiga jab, anajaribu kudokoa dokoa ili aweze kumlia timing. Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia kwa sasa, Tano Juma kama akiongeza umakini anatakiwa aweze kupiga zile body punch nyingi ili aweze kumdhoofisha, kwa sababu kwenye raundi hii ambayo imebaki kuna raundi moja mkononi ambayo kwa upande wangu mimi anaweza akawa na nafasi kubwa sana ya kubadilisha mchezo. Katika kitu ambacho kinaleta heshima katika international game ni kumaliza game mapema, kwa sababu cha kwanza inakuongezea sifa, lakini pia cha pili ile rank zinapanda. Alizungumza hapa Saidi Bwanga, ni moja kati ya bondia mgumu ambaye anacheza naye na ameshakuja Tanzania na akaonyesha kitu kigumu sana.
Naam.
Kwa hiyo Tano Juma atulize akili, lakini pia maelekezo ya kutoka kwenye kona yake, lakini na yeye kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia aweze kukionyesha hapo. Simon sio bondia mwepesi, lakini pia sio bondia mgumu sana.
Naam.
Ni kitu ambacho anatakiwa kuweza kukiobserve kwa muda ambao alionao.
Nice hapa kati.
Ana dakika 1 na sekunde ambazo zimesalia.
Tano Juma yupo kwenye kamba, kijaribu kutumia kamba kama eneo la kuweza kukwepa ngumi kutoka kwa Simon Ngoma. Simon Ngoma anaendelea kujibu mapigo, wanabadilishana punch, lakini Tano Juma amekumbatia kuonyesha kwamba anahitaji muda kidogo wa kuweza kurecover. Simon Ngoma akiwa katikati ya ulingo, umeona imepita ile body punch ambazo Tano Juma anakutana nazo. Awe makini na hizi body punch.
Naam, kuna moja inaweza ikafika kwenye sehemu ambayo ni ngumu kuvumilika.
Pambano kama limepoa.
Of course limepoa kwa sababu wote wana defense, yani hawaoneshi aggressiveness, kwa sababu mimi ninaamini kwa namna moja Tano Juma pamoja na Simon Ngoma.
Hey.
Yes, hicho ndio kitu ambacho walitakiwa waoneshane, kwa sababu wanapo box wote kuna raha, hata mashabiki ambao wanatazama kuna raha ambao wanaifeel, lakini muda wote ukiwa unamsikilizia bondia, yani katika hizo dakika 3 ambazo mnacheza, dakika 2.5 zote mnalinda inakuwa sometimes sio sawa. Angalia namna ambavyo wanakumbatiana, angalia namna ambavyo wakiwa very close up wanavyoshikana. Kwa hiyo inakuwa inawanyima uhondo wale ambao wanafuatilia.
Na fight nzuri.
Mwisho wa raundi ya saba imemalizika, na baada ya hapo tunaelekea kwenye final round, na ndio itakuwa raundi ya mwisho.
Raundi ya 7 imetamatika. Naelekea kwenye raundi ya mwisho ambayo ni raundi ya 8.
Nitambue uwepo wa CEO kutoka Samia Gang kutoka Dar es Salaam, na yuko hapa.
Kuna mapungufu yoyote ambayo ama makosa yoyote kimbinu, kimchezo tumeyaona kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya 7 kutoka kwa mabondia wote wawili?
John Cena kutoka Mafia Boxing Promotion yuko hapa ndani, lakini pia Ongera wa Michano yuko hapa, Nasho Kazi, lakini pia shukrani za dhati zimwendee promota mkubwa barani Afrika ambaye ametuletea bauti hizi zote, Anatoli.
Mapungufu ni madogo madogo yapo, hakuna mtu alokamilika kwenye boxing, ndio maana tunajifunza, lakini nimeona umakini wa hali ya juu kwa mabondia wote wawili. Ya, lakini Tano anatakiwa azidishe zaidi umakini kwa sababu alichokifanya na ni raundi ya mwisho sasa anacheza na bondia mzuri na ni fight ya yenye hadhi ya nyota 3, anacheza na bondia mwenye hadhi ya nyota 3.
Tunaenda kwenye raundi ya mwisho, final round, second out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo tafadhali.
Ni kitu ambacho anatakiwa kukirespect sana anaposhia naye ulingo na kwenye raundi kama hii ya mwisho, kwa sababu ni bondia mgumu, bondia ambaye ana nguvu, wote wana nguvu, lakini Simon ndio kitu ambacho kinamtambulisha hata alipokuja Tanzania kwa mara ya mwisho, hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinambeba zaidi.
Yeah.
Raundi ya 8 imeanza kwa kasi, Simon Ngoma akipeleka mashambulizi kwa Tano Juma. Naona piga jab, piga jab, akapiga body punch, piga piga hapa kati, imemkosa Tano Juma. Piga tena hapa kati nyingine, piga tena, naona piga left hook, akapiga hapa kati. Kama Tano Juma amekubali hivi kwenda kwenye kamba,
Of course, na muona angalia punch anazozipiga zinakuwa zinamja body punch, yeah.
Na kuna kitu anakifanya, anapiga anamsukumia, anapiga anamsukumia na bega hivi.
Yes, na hizo body punch amekutana tu na Tano Juma ni mvumilivu.
Yeah.
Na hizi ngumi kama ningerudi kwenye ile buti ya kina Saidi Hakim tukiwa tunazungumza mengi ama tunazungumza mengine, kwa sababu namna ambavyo alikuwa anapiga na kumsukumizia inakuwa inampa changamoto sana Tano Juma, lakini Tano Juma naye ameonyesha umahiri wake na kwamba kuna vitu ambavyo anavyo na sio nyepesi kuja kukumaliza dakika ya jioni wanasema. Raundi zote 7 umeweza kustahimili, alafu raundi ya mwisho ukutane na mzaha inakuwa sio sawa, na ndio kitu ambacho anakionyesha. Angalia namna ambavyo wako very close up na hii inakuwa inawachosha mabondia Saidi Bwanga hivi kushikana shikana na kusukumana
Naam. Kama hujajiandaa kwenye hiyo fight ya kusukumana sukumana, inakata upepo, inakata pumzi kwa kweli, inakata pumzi. Ya, ni wasifu tu wana maandalizi ya kutosha, ndio maana huoni kwamba kuna mtu labda anaelemewa. Wote unaona bado wapo kwenye mipango yao ile ile kwamba huyu aliamua kubox, huyu aliamua kupigana, bado wote wanakionyesha kile ambacho wametumwa na makocha zao.
kupiga, yeah.
Kwa hiyo ni wapongeze kwa ufiti waliokuwa nao. Ya, tunaendelea kuenjoy. Yo.
ameteleza
Ni punch ndio ameteleza, lakini ilikuwa ni punch.
Ameteleza sasa hivi. Yeah.
Raundi ya mwisho.
Kinachomfanya ateleze ni hiyo punch.
Da.
punch.
Na
Bila punch asingeteleza.
Na kama
ni raundi ya mwisho da.
Tano Juma anaona kwamba hii ndo nafasi
Of course, unajua raundi ya mwisho unapopata tena kuscore inakuwa inakupa confidence ya kuamini kwamba una nafasi ya kuweza kushinda. Lakini kitu ambacho kimekuwa kizuri kwake Tano ni kwamba kile ambacho amejaribu kukifanya kimetiki 100% na bado anaendelea kujaribu kwa namna nyingine.
hivi. Kwa nini hatuoni hizi body punch zikiweza kuathiri hawa mabondia? Ni kwa sababu wamefanya sana mazoezi, wako fit, ama ngumi za wapinzani hazina uzito ule unaotakikana?
Maandalizi makubwa. Sidhani Saidi anaweza akalizungumza. Kuna panchi pale alikuwa anapigwa Tano Juma, kama hauna mazoezi vizuri.
Nafikiri mazoezi, lakini pia ni target, yani hamna mtu ambaye imemkuta ile ngumi sehemu ambayo kuna sehemu bro ukipiga hata ukipigwa hata kama una mazoezi kiasi gani, yani kuna sehemu ukiguswa hiyo kuvumilika inakuwa ngumu kwa kweli.
Mwisho wa mpambano. Baada hapo tusubiri matokeo kutoka kwa majudges, lakini pia tunao mdau wetu Musa Swale Tomaso kutoka pale mkoani Tanga, lakini pia tunaye katibu wa chama cha ngumi mkoani Tanga Segumbo naye yuko hapa ndani.
Lakini sioni hizo sehemu watu wakizitafuta ile. Anaona mtu anapiga body punch sawa, lakini sio kama anaitafuta ile sehemu hatari zaidi ya kwenye hiyo body.
Inakuwa ni jambo zuri zaidi.
Na ndio maana unaona ngumi zinavumilika, lakini kuna sehemu kama wanazitafuta na zingekuwa zinafika.
Endelee kutambua uwepo wa Sule, mkuu wa idara zote kutoka Mafia Boxing
Ya, tungeona mtu anapiga goti mwenyewe hapo. Yaani
Ndio.
Promotion yuko hapa, mzee wangu Hassanau Julio
mwenyewe unapiga goti.
Yes, pambano limetamatika.
Alberto Terantini Pereira.
Pambano limetamatika na hivyo tunasubiri majaji kitu gani ambacho wamekuja nacho ama watakuja nacho, lakini ilikuwa ni moja kati ya pambano zuri sana.
Tunasubiri matokeo kutoka kwa majudges. DJ, let's go.
Lilikuwa lina kila sababu ya kuitwa pambano la kimataifa.
Niendelee tu kuambia kwamba Knockout ya Mama 2026 ndio hii inaendelea kumeke line katika mikoa yote Tanzania, kama sio Afrika kwa ujumla, si ndio?
Bout ilikwisha kumalizika, ilikuwa ni vita kati ya Mtanzania ambaye alikuwa akimenyana pamoja na Mzambia, na bout imekwisha kumalizika na matokeo kama ifuatavyo. Jaji namba 1 Abdallah Neko, his score 78 to 73. Jaji namba 2 Mohamed Dolo, his score 79 to 72. And then jaji namba 3 Ramadhan Palasa, his score 80 to 70. Kwa mantiki hii, ladies and gentlemen, brothers and sisters, Knockout ya Mama season number 7 2026 January. Official result, the winner is all the way from Red Corner Tanzania, Tano Juma.
Mafia Boxing Promotion.